Want to ask you last question. How to be strong in our faith? How to strengthen our faith?
Yeah. Iko mambo tatu hata imani yetu tukua nguvu.
Nguvu.
Ya kwanza, tukumbuka wema wa Mungu. Ameandika kitabu ya Isaya sura ya 63 mstari wa 7. Kumbuka wema wa Bwana. Na pia kitabu ya Zaburi 103 mstari wa 2. Hii nafsi yangu, kumbuka wema wa Bwana wala sisahau fadhili zake zote. Oh my soul, remember all the God's goodness and don't forget all his benefits. So we need to remind ourselves what God did in my life. Kama Mungu amesaidia jana, saidia leo, anaweza saidia kesho. Kwa sababu kama andiko wa kitabu ya Waibrania, Yesu Kristo ni jana, leo, hata So we should have experience with God, memories with God.
milele. Yeah.
Lakini kama hakuna kitu Mungu alifanya katika maisha yangu, mimi naanza katika zero.
Lakini Mungu kweli kila mtu kamfanyia kitu.
Na shaitani mbaya katika point hii. Nataka mimi tusahau. Hata kila mara naanza zero, naanza zero. Tuko shida, naanza katika imani yangu.
Mungu uko wapi? Mungu hujawahi kutusaidia.
Lakini kama mimi najua, mimi nikumbuka, shaitani tusema, oh, iko shida, wewe peke yako. Hapana. Mimi najua Mungu ni nani. Mungu alifanya kitu, anaweza nafanya leo, anaweza tu endelea.
Swala ya pili.
Something is very important to have memories with God.
Yes.
Tukumbuka wema wa Mungu, si sahau. Iko takatifu naitwa Abuna Bishoy alisema kuwa na daftari naitwa wema wa Mungu, na kila kitu wewe tukumbuka Mungu anafanya, andika, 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 na kila mara tukua shida, tukua kitu mbaya katika maisha, oh, fungua daftari hii tusema Yesu Kristo ni jana na leo hata milele.
Kama alinisaidia hiki atanisaidia hiki, na kingine kitakachokuja atanisaidia.
Anaweza tu kuwa juu kila wakati katika imani yako. Will grow and grow. Like Abraham. Kwani Abraham baba wa imani, father of faith. Because he had a lot of memories with God. Alikuwa na imani, kwa nini Mungu alisema nataka watoto yake kuwa sadaka? Alikubali, kwa nini amekubali? Kwa sababu he had memories with God. Mungu alisaidia wakati alisema acha ardhi yako na familia yako naenda nchi nyingine. And God blessed him. And also wakati alikuwa mzee, Mungu alisema miaka ijayo atakuwa na watoto. So when God asked him, I need you to sacrifice your son, he accepted. Kwa nini alikubali tunafanya watoto yako tukuwa dhabihu? Kwa sababu alikuwa na imani, kwa sababu Mungu alifanya moja, mbili, tatu. So Mungu anaweza tu endelea. So mambo ya kwanza, kumbuka uwema wa Mungu, usisahau fadhili zake ya Mungu na katika maisha. Ya pili, ahadi ya Mungu. Amini ahadi ya Mungu. Mungu ni mwaminifu. Katika kitabu ya Ibrania sura ya 10 mstari wa 23 alisema aliyeahidi ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Kama alisema kitu lazima nafanya. So wakati mimi tukua shida, nataka imani yangu tukua mdhaifu, tusema oh, tunaanza tukariri ahadi ya Mungu. Oh, Mungu wewe ameahidia hiyo, wewe ameahidia hiyo. Kama Musa kila mara tu tuomba, tusema Mungu kumbuka ahadi yako na Ibrahim na Isaka.
Okay, na sasa hivi tunaweza tukasema Mungu kumbuka ahadi yako katika Kristo Yesu. You say you will love us forever. You say you will be with us forever.
Yes.
Why something like that happened to me?
Yes.
Please help me. Ehe, jambo la tatu.
Jambo la tatu, kumbuka watakatifu au watu wa Mungu. Kama Yusufu. Yusufu alienda gereza, alikaa miaka ngapi? Miaka kama 11. Lakini baadaye Mungu alibariki, alibadilisha maisha. Tusema kama Mungu alibadilisha maisha ya Yusufu, anaweza tubadilisha maisha yangu. Kama Mungu alibariki Ibrahim, anaweza tubariki maisha yangu. So angalia maisha watu wa Mungu katika Biblia au katika maisha hata watu watakatifu. Katika kitabu wa Ibrania sura ya 13 mstari wa 7, angalia mwisho wa imani yao na imitate their faith. Look for the end of their lives and imitate their faith. Kuwa kama imani yao. So alianza na Mungu alikuwa pamoja na Watu wa Mungu na mwisho wao alikuwa vizuri. Kama Ayubu alikuwa magonjwa, hasema, "Oh, kwa mimi ni magonjwa, mimi alifanya kitu gani? Kwa nini Mungu ameacha mimi?" Hapana. Alikuwa uasi wa kweli, lakini alikuwa mwaminifu. Hata wakati mke yao alisema, "Oh, anaweza kulaaniwa Mungu na kufa," alisema, "Wewe ni upumbavu, you are foolish. How you can do like that?" He didn't listen to his wife. Alikuwa mwaminifu wa kweli. So wakati tuangalia watu kama hiyo, tukuwa sisi pia pungufu wa imani. Na imani kitu ni muhimu sana. Katika kitabu ya Baraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4 alisema ni nguvu yetu ni imani yetu, jinsi gani kushinda ulimwengu katika imani yetu.
Okay.
So wakati tukumbuka ya kwanza wema wa Mungu, ya pili ahadi ya Mungu, ya tatu watu watakatifu wanaweza tukuwa nguvu wa imani.
Nguvu. Okay. Thank you sana.